Kuwepo kwa mazingira wezeshi ya uwekezaji wa biashara mbalimbali nchini imetajwa kuwa msaada mkubwa katika kuwawezesha vijana wa Kitanzania kupata ajira kwenye makampuni na baadaye kujiajiri wenyewe. Hayo yameelezwa na mkuu wa idara ya masoko na mawasiliano kutoka kampuni ya mafuta ya Engen, Joyce Kija, wakati wa uzinduzi wa mgahawa wa tano wa kampuni hiyo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema uzinduzi wa mgahawa huo ni mwendelezo wa kuwarahisishia wananchi kupata huduma mbalimbali.
Tunajivunia kuweza kufanya kazi katika nchi kama Tanzania. Kama makampuni ambayo yanatoka mataifa mengine, kitu cha kuangalia katika kuwekeza katika nchi yoyote ni mazingira rafiki ya biashara. Na sisi kama Vivo Energy tunafurahi kufanya kazi Tanzania kwa sababu ya mazingira rafiki ambayo tunamshukuru sana rais wetu wa awamu hii ambaye Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutengeneza mazingira ambayo yanaturuhusu sisi kuweza kuwekeza, na uwekezaji huu hausaidii sisi tu kama kampuni, inasaidia vijana wa Tanzania. Kwa mfano kila mgahawa mfano unaweza kuwa na zaidi ya wafanyakazi zaidi ya 40 ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo imagine vituo vingapi vinatengeneza migahawa ya namna hii ambapo tunaweza kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana wengi zaidi.
Tumeungana na wa partners wetu kutoka Vivo Energy kwenye kuzindua mgahawa wetu wa tano hapa Dar es Salaam wa Bao Cafe, ambaye itahusika na chakula, service ya haraka ya chakula, kurahisisha huduma. Na sisi tumeamua kuungana nao kwenye kusambaza hiyo, kwamba kama mtu mgahawa anahitaji chakula cha haraka, unajua da foleni, kiu, umechelewa mkutano, kwa hiyo tunataka tuunganishe hiyo huduma ya convenience kwenye sehemu moja.
He, kwa hiyo nilipoondoka na nyinyi mkailisha kwenda shule, si ndio?
Mjomba, leo hatuendi shule.
Mnakataa shule?
Pana mjomba, tukatae. Hii ni wiki ya pili Sara anakohoa, anakosa hamu ya kula na analalamika.